Ah,
Kuja Kilombero.
Ngoja
utakiona kipindi chako live.
live atakiona.
Life.
Kwanza kuka bio simu tifyele.
Ehe.
Kwende simu ndi.
Ya.
Kuka bio simu kwezo ile kuanja kulonya kukeina makiria uko na mjomba wako live.
Kindo kiale la leo. Kindo adaye tu le kindo yale di.
Makiria life.
Kindo
Ni kitu cha dede ambacho huwezi kuja kuambiwa hata na kiongozi wako hapa. Anakuja tu anataka kura, lakini hakwambii namna ya kubadilisha maisha yako.
kiongozi nani? Ya.
Mimi niko hapa nawaambia namna mtakavyobadilisha maisha yenu na kwa mifano
Bwana
Lale
halisi. Mulambe wandu wakienda jini wao na besa. Jemusi nyaki jijini yake eliao debesa.
ingati
Lali yuko
Chemwamba hawa ndio wakauka Dar es Salaam wao debesa.
Oi.
Hapana, hela ziko kila mahali.
ingati.
Ila ukishakosea timing kwa ika starehe mbele, hata uwe Dar es Salaam hautapata chochote.
Kwani wewe Makiria, hata wewe Makiria mwenyewe, hata wewe Makiria mwenyewe,
Sasa Makiria ni kwambie sasa wewe ni mama
wakati unapambana katika maisha yako, si ndio? Kwani kwa mbona wanao kwani unaonao ndio?
Ode. Si sijawazaa bado. Nimeanza kupambana zamani sana.
Kwa sababu lukia Dar es Salaam ile, lukia Dar es Salaam sina wele yako mwajiria yako Felix
wakuo miko tatizo.
Kuma kukumbuye ndi.
ya
Kweke wale ndiye Dar es Salaam pamoja lakini lako ucheuya kunu.
yada nyambele
La lote kuno uya.
Kiki mule uya kunu mukabira pira kwa kipa.
ngada nyambele, lakini ngoja
Narudisha mpira kwa kipa.
Mama ni maendeleo mama.
hatujarudisha, ngoja amele kuesecho Makiria hii kuloje, ngoja
Hamna. Ni kuweka pombe mbele.
Hapa
Ukiweka pombe mbele
kuloje luke yali ndi ngada nyambele kuyadi kwa sababu yale
kwenye kuesale. Kwa uya kunule viti maalum.
Viti maalum. Viti maalum nimeomba huko Dar es Salaam.
Lalu
Ila sasa walivyo na hii tabia ya kutaka hela mbele, sijui kama watanani. Wanataka hela mbele, mimi sina hela mbele. Mimi nawapa watu elimu.
wewe umependa wewe umependa kitu gani?
huyu makakori atapata. Makakori aona. Makakori aona.
Ewe nyoku manye ewe esindile
Ngeti.
Kwa ya mkono.
manye kwani
Hata sijui kweli.
Kwa sababu
Lakini Manka ni mpambanaji, anatakiwa apate ile kiti.
kunya kakuno
yule mambo nyangi sasa mikyo.
Ehe, James kwa kweli nakushukuru sana.
Niende pia
James
niende safari
James, hebu niongeze pombe niondoke Makiria.
uongeze bado unaongeza pombe. James kakwambia fugeni kuku. Kwa hiyo James ndugu yangu,
Nitafura.
nikwambie Makiria, nisikilize kwa makini.
hebu ngoja James
Yaani hapa
acha nimsikilize bwana, mtu ambaye ameshaendelea mbele. Wewe ndio umsikilize James.
kwani mimi siendea mbele
James umemwambiaje? Wabadilishe mfumo.
Badilisha mfumo.
Ehe.
wakukwe mimi na kuku 20 kwinde jogwenu kuningeje
Yeye kwa huko.
Una jogo.
20. Mbona hatujaona ukija kununua pumba?
Una
Chakula wanakula nini?
kumba siona kule maleni
Au
kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu jamaa na hata kitoto cha kuku.
mangu huko
Na
ina
hata kitoto cha kuku.
kidogo kuja
kumbe ni mjomba wangu alikwambia.
Jamani, ni mjomba akasema, una.
Ile kuku ni za mama.
Umeona James kasema, weka sigara pembeni, weka pombe pembeni.
Sasa ngoja, kwani huyu mama ni wa nani?
Mtakaa hapa mnalaumu mama, mtalaumu serikali.
Sio nani?
Sasa serikali hii James yeye anasonga mbele.
James, bwana James, yule mama wa nani?
Mna kawaida ya kulaumu serikali.
Anasema mama wa nani?
Nisikilize kwanza.
Si mke wa kibafu. Si mke wa wewe ni mama yako, ni mke wako, au umewachia kuku.
Sasa si mamangu.
mama yako ni mama yako.
Wewe mpaka sasa hivi unakaa kwa mama yako, unakula ugali wa mama yako.
We lazima
Ni nini? Lazima vipi?
Shida nini?
Lazima vipi?
ni lazima leo kweli kwa mama, kwa sababu naona
Umri huu. Kwa nini? Kwa nini wewe sasa
nani ka unaambiwa je, katika maisha hakuna wako hakui kwa mama.
mtoto hakui kwa mama? Ndio mkauli mnazo nani?
Kwa mfano hasa hawa kwako hapa sasa hivi hawa hivi hawa wataweza kukuacha sasa hivi hapa?
Hawa ni wadogo. Twende kwa James. James, eti wewe bado unakula ugali wa mama mpaka sasa hivi.
Ali
Hapana.
Ila mama unamsapoti.
Kabisa.
Wewe ndio unamsapoti mama.
amsupport James anakaa na mama.
Umesikia?
James alikuwa kwa mama yake, mama yake kakaa na James.
Kamkanaje?
Mama, yani mama kuhusu habari ya mama.
Ngoja kwanza.
Kamkana,
Alikuwa na James, James katoka jembe la Ulaya
alimkana, ni ukweli. Alimkana kweli.
bila mama yake, bila baba yake.
Nisikilize kwa makini.
Ehe.
Unajua kwenye familia, kwenye family.
James umetoka kwenye jembe bila mama yako, bila mpaka leo mama anakuja pita.
Nisikilize Joyce. Joyce, ngoja nikwambie Makiria.
Mungu nakwambia.
Unajua wewe utaweza kuona pale nyumbani kwako kuko sahihi.
Ndio jua.
Wakati
Na wewe jua ndio
Ngoja.
wewe si uko mjini, lakini hapa nyumbani ulivyokuja hapa nyumbani.
James
Ngoja, unapoteza mada, unapoteza mada.
hapa
Mada iko hivi.
Kwa hali James alofikia, yeye ni wa kusaidiwa na mama yake au yeye anaweza kumsaidia mama yake?
Ni vizuri.
Anamsaidia mama yake.
Anamsaidia mama, lakini mama hamtaki.
Ndio hiyo pointi. Sasa huko hatutaki kwenda. Huko usiende. Ila yeye hapo alipo una uhakika kabisa ana uwezo wa kumsaidia mama yake?
Kabisa.
Ndio hiyo swali langu ndio hilo.
Hata
Sasa wewe,
Lakini mama hataki,
juzi mama wakati aliumia.
achana na naye, achana, usiende huko. Wewe hapo ulipo unamsaidia mama yako au unamuongezea mzigo mama yako?
Yaani mimi
anaongezea mzigo mama.
Ngoja kwanza, jibu swali.
namsaidia mama yangu. Namsaidia mama yangu.
Wewe unamsaidia mama au wewe ni mzigo kwa mama?
Twende pale kwa mama sasa hivi.
Ni mzigo kwa mama.
Ni mzigo kwa mama. Basi tumemaliza.
Pasana kudanganya.
Mungu akasema, Yesu,
Pasana kudanganya. Ni mzigo. Ni mzigo mimi.
wewe ni mzigo kwa mama.
Mimi sio mzigo.
Ni mzigo kwa mama.
Sasa James amesemaje?
Uongo James.
Tubadilishe mfumo. Badala ya kuwa mzigo kwa mama, hebu sasa tuwe ni msaada kwa mama.
James. Ni au uongo bado.
Hata kama huwezi kumsaidia, basi wewe jisaidie kwanza wewe.
Ni mzigo.
Uendeshe angalau hata maisha yako wewe kwanza.
Yaende.
Umeelewa? Yaende.
Hapo James nimekubali maisha anayojitahidi nayo, anajisaidia yeye mwenyewe, lakini akipata hata 2000 ananunua hata nyama kilo 1 anapelekea mama yake.
Umeona? Yeah. Sawa. Hiyo ni nzuri.
Jumapili ananunua nyama kilo
Hiyo ni nzuri. Ila ukiongeza jitihada unaweza ukamsaidia zaidi.
Mimi naamini
zaidi.
Lakini kikubwa starehe nyuma, maendeleo basi.
mbele.
Kwa sababu James mimi najua hiyo, kwa sababu hata jana tulifanya kazi hapa.
Mimi
Akasemaje tukanywa pombe hapa kwa James. Mimi na James na yeye akasemaje, ngoja nichukue
Mimi James niko naye. James anauza mnachokitaka.
Hana shida.
ngoja shemeji yangu
Hana shida, hana baya. Mkigeuka atawaletea kingine. Kama ni pumba, kashasema yuko tayari kuanza kuwauzia pumba.
Huyu hana shida.
kaniambiaje, shemeji yangu amezaa pale, amejifungua pale nyumbani, ametoka sijui Arusha na mamake, akaniambia ndugu yangu jomba, nipeleke hata bia mbili pale nyumba tuka huyu
Nyumbani. Nani sasa? Ampelekee nani?
Kasaidia mwenyewe.
apeleke mama yake ape bia moja, kwa sababu anasema sijanunua hata mboga, ngoja nipeleke mama bia moja na shemeji yangu anywe bia moja.
Bia moja. Kwa hiyo akawakumbuka.
Akiamka kumbuka, kapeleka mwenyewe na mkono wake.
Vizuri kabisa. Hiyo ni nzuri.
Na
Lakini sasa
Sasa
leo asubuhi kaamka kaniambiaje, mama kaniambiaje, sawa. Mimi nikaingia shambani, kaniambiaje, ngoja mimi bana usije, mimi naenda kwa Rafaeli kununua mboga ya kumpigia mfe wangu huyu mama alijifungua.
sawa sawa.
Mama amempa hela.
unaona hilo?
Hilo limekaa vizuri. Ila tu pombe ikiwa mbele, maendeleo nyuma, hatutasogea.
Nisaidia kupokea mfuko eh?
Hata sio ni ukweli.
Sasa huku ni kwamba tunakunywa zaidi kuliko kufanya zaidi
Na mimi
Ni kila mmoja.
kazi.
nikamwambia Yesu
Sasa ngoja nimalize kwa hili moja.
Maliza na hilo ndio tunaishia hapa.
Yaani kwamba ni hivi.
kuifo tu
Ni kila mmoja ana utaratibu wake kichwani.
eji kuifo tu kula uto misoni miso kuta kulo kulo
Nakubaliana na wewe.
Nisikilize.
kuta kuta
Ni kila mmoja
Ana utaratibu wake wa maisha. Ni kweli kabisa.
hata ukienda kwenye serikali kule bungeni unaambiwaje?
lako ndo luanja tu
Kichwa chako wewe ndio serikali yako.
lako ndo luanja
Sawa.
Uweze kutoka pale nyumbani uache mazingira yakiwa mabovu.
mambo
Ndio.
Lazima uache mazingira yakiwa mazuri.
Mazuri. Ndio.
Nilichokiongea huyu bwana anaweza kuzungumza, mimi nimeamka saa 12.
ni kweli.
Mama akaniambia sasa huyu ndugu yangu wapi?
La kunu kipindi kunu kigei.
Lola kuja
Wapi?
Wewe mbona unatuvuruga lakini
ngani
Wapi?
mjomba?
Nikamwambia sasa mama, tufanye miadarati hapa sasa hivi.
kwenye
Tukachukua nyama mara moja. Mama yangu ale huko na mjukuu wangu ale huko. Hamna shida.
Hamna shida.
Hata nikiondoka hapa nyumbani nijue kwamba
aje pale kutuka
Hayo tuko pamoja.
Mangi ameshakuwa.
Yaani hiyo ni pamoja.
pamoja huyu
Mimi hiyo sikubishii.
sema pamoja.
Sasa nilipokuja hapa, huyu ananiambiaje? Wewe sio pamoja.
Kwa nini?
Nikamwambia kwa sababu gani? Mbona sikuelewi tena? Kaniambia mimi wewe tulikubaliana tukutane saa 1. Nikamwambia saa 1? Saa 1 hii ni ya wapi? Huwezi kutoka hapa nyumbani bila kuwa
Kuhakikisha kila kitu kiko vizuri. Huyo ndio mwanaume anayejielewa.
Sasa
Kwako uko vizuri.
huyu akaniambia kwamba wewe una akili.
Hapana, hapa.
Eti umechelewa kazini. Nikamwambia kazi hii si ya kumaliza tu hii mara moja.
Nyimbo zako ameshakula bwana.
Si kweli?
Umefanya vizuri. Ila tu mimi ninachotaka niseme, huko kote unafanya vizuri. Ila tu mahali ambapo hakufanyiki vizuri ni pale ambapo pombe zinazidi kuliko maendeleo.
Kwa wengine sasa sio mimi lakini.
Hiyo umesema serikali ya kichwani kwako. Serikali ya kichwani kwako inachotakiwa mwisho wa siku uweke zaidi nguvu kwenye maendeleo kuliko kwenye pombe.
Maendeleo.
Kuliko kwenye starehe, pombe, wanawake, sigara, hizo unatakiwa uweke pembeni au utumie kidogo.
Wewe utajua mwenyewe.
Wode.
Hii mwanya muni kama
Nakuwesale. Serikali ya doho. Hiyo serikali ya kichwa yako ikitanguliza starehe mbele, ukatanguliza pombe, sigara.
lako kwa ajabu ile kuka.